Yesu asifiwe. Habari za leo? Wazima? Okay. Alhamis tulianza maombi yetu ya siku 30 na jina la maombi haya tumeita Draw Near, kwa Kiswahili tumesema mkaribie Mungu. Mkaribie Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na theme ya Draw Near mpaka tutakapomaliza maombi yetu, na message itakuwa tofauti. Usihofu ukasema mchungaji tutahubiri message gani kila Jumapili. Roho wa Bwana atatupa message ya kusema na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina watoto wawili, Rumisha na Ndaishima. Walipokuwa wadogo tuliwanunulia blankets zao. Mmoja wao akapenda sana blanket yake nyeusi na kama boxi boxi nyeupe, na akawa attached na ile blanket. Hawezi kulala asipoishika kwa mkono mmoja na kidole kimoja na kiweka mdomoni, in such a way kwamba ukimnyang'anya atalia, au atakapoikosa kama imefuliwa, kama imepotea. Nakumbuka kuna wakati mmoja tulisafiri bila blanket lake, alipata shida sana kulala usiku, lakini alikuwa connected na blanket kuliko baba na mama ambao wamemnunulia ile blanket. Yaani alifikiri kwamba anahitaji blanket kuliko baba na mama ambao wanamnunulia chakula, baba na mama ambao wanamlinda pale nyumbani, baba na mama ambao wanamuamsha, wanamuogesha kipindi hicho ni mdogo. Yaani blanket kwake ndio ilikuwa kila kitu. Mara ngapi sisi kama wanadamu tunang'ang'ania vitu ambavyo havitusaidii katika maisha yetu kuliko Mungu ambaye kila siku anatuita tumsogelee na tumkaribie ili atupe msaada kwenye maisha yetu. Ni mara ngapi tunategemea vitu ambavyo si vibaya kwa macho ya mwili, lakini havina msaada wa kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Daudi anasema katika Zaburi ya 20 mstari wa 7, anasema wengine wanatumaini magari ya vita na wengine farasi, bali sisi tutalitumainia jina la Bwana Mungu wetu. Tafsiri nyingine nasema basi tutakumbuka na kulitumaini jina la Bwana Mungu wetu. Daudi anafahamu kabisa, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu alizuia wafalme kuzalisha farasi kwa maana ya kuwategemea, kwa maana ya vita. Na Daudi anaposema hapa, anazungumza kulionyesha taifa la Israeli kwamba ushindi tunaoupata sisi hatuupati kwa sababu ya vikosi vingi vya kijeshi tulivyo navyo. Nikiweka katika picha na taswira ya leo, magari ya farasi zamani hizi ni kama leo tulinganishe na Air Force ya Tanzania au Air Force ya nchi yoyote kubwa duniani. Nikakuuliza nikasema tuna ndege ngapi za kivita Tanzania? Sijui kama wengi wetu tunafahamu. Sidhani kama zinafika 15, sijui. Lakini ukiangalia mataifa makubwa na ndege zaidi ya 3000, 2000 za kivita, sio ndege za kusafiria. Na kwa sasa silaha kubwa kuliko yote ambayo inasema hili taifa ni taifa kubwa la kijeshi ni ndege za kivita na meli za kivita. Wakati huu ilikuwa ni farasi na magari ya farasi. Kwa hiyo maana yake wewe kama hauna farasi kama taifa, maana yake wewe sio kitu. Lakini Daudi anawaambia Waisraeli, yako mataifa yanategemea magari yao ya kivita ya farasi. Yako mataifa yanayotegemea farasi wao. Anachowaambia ni kwamba mataifa hayo yanayotegemea hivyo vitu, sisi tuliwashinda kwa sababu ya Mungu. Sio kwa sababu ya farasi ambao tunao, ni kwa sababu ya Mungu ambaye anatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunatumainia au tunategemea. Kutumaini, labda nilitoe kwanza kwa sababu ya somo letu la leo. Kutegemea. Kutegemea kwa neno rahisi Kiswahili ni kama kuegemea kitu wakati hauwezi wewe mwenyewe kusimama kwa miguu yako. Na unapotegemea kitu ni kwamba kile kitu kinakupa, tunasema Kiswahili, ahueni. Nao mara nyingine tunategemea mahusiano, mara nyingine tunategemea fahamu akili zetu au intellect, mara nyingine tunategemea network au connection, mara nyingine tunategemea labda influence na talents ambazo tunavyo. Na vyote hivyo sio vibaya kama Mungu anakuwa wa kwanza katika maisha yetu.
Kwa sababu ya somo naomba unielewe. Narudia tena. Na vyote hivyo si vibaya kama Mungu anakuwa wa kwanza katika maisha yetu. Kwa nini tunamkaribia Mungu? Au kwa nini tumkaribie Mungu? Kiingereza inasema draw near to the throne of grace. Tutafika kwenye hilo andiko. Jambo la kwanza, kama unaandika na ni vizuri ukaandika, tunamkaribia Mungu kwa sababu anaelewa madhaifu yetu. He understands my weaknesses. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 27, Mathayo 27 mstari wa 45 mpaka 46, neno la Mungu linasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote hadi saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Katika huduma yote ya Yesu hakuna sehemu Yesu alijisikia kutengwa na Mungu, to be disconnected to God, kama katika mstari wa 46. Anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumbuka ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hao wote wako pamoja toka mwanzo. Tunapoanza kusoma wanaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Msalabani Yesu anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini Yesu anajisikia kuachwa na Mungu? At this very moment Yesu anasema hivi kwa sababu hichi ndicho kipindi Yesu alikuwa amebeba dhambi zangu na zako. Kwa hiyo ilibidi, kwa sababu amefanyika dhambi, atengane na Mungu. Narudia tena, kwa sababu Mungu hajui dhambi na Yesu hakutenda dhambi, ila alizibeba ili mimi na wewe tuweze kumkaribia bila masharti ya sheria. Kwa hiyo at this very moment Yesu anajiona yuko disconnected na Mungu, ni kama ameugeuza uso, kwa sababu Yesu sasa amefanyika dhambi. Anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo nikisema Yesu anafahamu madhaifu yako, Yesu anajua loneliness yako, au ule tunasema ombwe la ndani yako ambalo unaona saa nyingine kama hakuna mtu anayekuelewa. Mara ngapi unaanza kuongea na mtu alafu anakuambia okay, niambie kitu gani kinaendelea. Ah, unajua, afu anaishia katikati, lakini hautanielewa. How many times unasema hivyo? Lakini hauta, na ni kweli hata kuelewa, kwa sababu unachokipitia ni kikubwa kuliko ufahamu wa mwanadamu. Lakini usiende hata siku moja kwenye maombi ukaomba katika ukasema, hapa Yesu sijui kama atanielewa. Atakuelewa kwa sababu amekuwa pale ulipo. Biblia inasema alizaliwa katika mwili wa nyama, akatembea katika mwili wa nyama. There is a time ukisoma Biblia, Wayahudi walikuwa wanataka kumuua Yesu. Sijui kama umesoma hiyo andiko. Neno la Mungu likasema Yesu akatoroka au akatoweka. Neno la Mungu linasema akapita katikati yao lakini hawakumuona. One of my favorite scripture. Yaani Yesu aliwakimbia jamaa. Sijui kama unanielewa, lakini kama Yesu angekuwa Mungu tu na si mwanadamu, kwa nini alikimbia? Si kwamba ni uoga na asingeweza kufanya chochote, kwa sababu alikuwa Mungu kamili na alikuwa mwanadamu kamili. Yesu alifanyika mwanadamu kamili for the sake of our study today, ili mimi na wewe tunapokwenda kwake tusijisikie kama Yesu yuko mbali sana na sisi. Yesu hawezi kuelewa sentensi inayomwambia sasa hivi. Na ndio maana sasa ukisoma Warumi 3:23 inasema hivi, kwa sababu wote, sema wote, wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hili andiko linatupeleka sehemu moja ya unyenyekevu sana, kwamba sisi wote kama wanadamu, sisi wote kama Wakristo, sisi wote kama watu tunaoamini, bado tunapungukiwa na utukufu wa Mungu kila siku. Katika siku ambayo unafikiri umefanya mema, Katika siku yote ambayo unaona leo sijatenda dhambi hata kidogo, ndugu yangu, bila neema ya Mungu haustahili kwenda mbele zake. Ile siku ambayo unahesabu unasema leo sijamtukana mtu, leo sijawaza mabaya, leo sina makunyanzi ndani yangu, leo sijamwangalia mtu kwa usuda, hata hiyo siku bila neema ya Mungu na bila rehema yake, adhabu yake ingekukumba. Kwa anasema wote tumepungukiwa, wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio maana kuna wakati hata sisi tuliokoka tunajisikia kutengwa na Mungu. Tunajisikia kutengwa mara nyingine ni kwa sababu ya mambo ambayo yamejaa kwenye mioyo yetu. Tunajisikia kutengwa na Mungu kwa sababu ni wanadamu ambao tutatenda tu dhambi. Tunajisikia kutengwa na Mungu mara nyingi zaidi kwa sababu shetani anatukumbusha kuhusu makosa yetu ya jana. Na kibaya sasa tunayabeba yale manunguniko au niseme maneno ya ibilisi yaliyotuambia kuhusu sisi. Na ndio maana sasa neno letu la leo linatoka katika Waebrania 4:15 mpaka 16. Waebrania 4:15 mpaka 16, neno la Mungu linasema, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na sisi. Kiingereza nasema to sympathize with us katika udhaifu wetu, lakini tunaye mmoja ambaye alijaribiwa kwa kila namna. Sijui kama unalisikia ile andiko. Kama vile sisi tujaribiwavyo, lakini yeye hakutenda dhambi. Yaani Yesu alijaribiwa katika kila kitu ambacho sisi tulijaribiwa, lakini Yesu hakutenda dhambi. Alafu anaendelea kusema hivi, basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ngoja ni pause hapa kidogo. Nitakudai kuongea kama Jumapili iliyopita. Nikikuuliza mahitaji ni nini, utaniambia nini? Hitaji ni nini? Hitaji kwako wewe binafsi, kwa sababu mahitaji yetu hayafanani, si ndio? Hitaji kwako, nikisema hitaji kwako ni nini? Hitaji. Basi ngoja niulize swali la jumla. Wangapi wana mahitaji hapa ndani? Nyinyi ni watu wema sana. Wengi hamna mahitaji. Kwa nimeshaangalia watu wangapi wanakwenda kuchukua 500,000 hapa nikitoka. Wamenyosha watu kama tunanyosha watu nyoshe. Hitaji ni nini? Hitaji ni kile kitu unachokihitaji zaidi. Na wote tuna mahitaji tofauti. Hitaji ni kile kitu ambacho unakihitaji wewe zaidi, na wewe ndo unakifahamu. Neema ukimuuliza hitaji lake sio la kwangu, hitaji langu sio la Neema. Na naweza nikamueleza akasema, ah, kumbe hicho tu. Alafu mimi namshangaa kwamba kwa hiyo umepuuzia hitaji langu au sio? Au yeye vice versa. Akaniambia kitu nikamwambia, ah, mbona that's not a big deal. Akaniambia unasema? Kwa nini? Kwa sababu kwake it's a what? Hitaji. Sasa neno la Mungu linasema basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa nini anasema kwa ujasiri? Ukirudi Warumi tulioisoma ni kwamba sisi wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anasema twende kwa ujasiri kwa sababu mara nyingi shetani atakukumbusha wewe ni nani katika nguvu zako mwenyewe. Lakini Yesu anatuambia tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri. Then sababu yake anasema kwa nini kwa ujasiri na kwa nini tukikaribia kiti cha rehema? Anasema ili tupate rehema. Anaanzia hapo kwanza. Kwa hiyo tunapomkaribia Mungu tunapata rehema. Na rehema ni nini? Rehema ni adhabu ambayo tuliostahili na Mungu ameizuia. Kwa hiyo tunapomkaribia Mungu tunapata msamaha. Lakini msamaha ni lazima tufanyeje? Tuombe. Si ndio eh? Then anasema baada ya kupata msamaha, anasema pia utapata neema. Neema ni upendeleo tusiostahili. Kwa lugha nyepesi, neema ni kibali cha kimungu. Kwa hiyo anasema utapata rehema, maana adhabu uliokuwa ustahili kuipata itazuiliwa. Then anasema nitakupa kibali. Kibali cha nini? Cha kukusaidia wakati wa mahitaji. Nao haya mahitaji ni nini? Mahitaji haya ni vitu vingi sana ndugu yangu.
Nimesema hivyo kwa sababu mara nyingi sana tukianza kusema kama hapa tuna maombi ya siku 30 sasa. Mara nyingi sana sisi Wakristo ni watu wa kuanalyze vitu, especially sisi tuliokoka. Kwa nini siku 30? Kwa nini sio siku 5? Kwa nini tufunge? Kwa nini tuombe kila siku? Mungu si wa neema, kwani lazima nimsogelee? Sio lazima ndugu yangu. Sio lazima. Nitakupa mfano wa upesi sana. Kama kuna mtu hapa ambaye ameoa au ameolewa, ambaye hajaongea na mume wake ndani ya nyumba kwa wiki moja, alafu niambie huyo mume atakuwa sawa, huyo mke atakuwa sawa, nione ofisini. Mfano mrahisi sana. Wewe una mume, una mke, hujaongea naye wiki nzima, alafu mko pamoja. Hicho sio kitu cha kawaida. Huyo mke au huyo mume atakuuliza, ndugu, nimekosea nini? Is everything okay? Akiona uko kimya, lazima ampigie mjomba, lazima ampigie mume wangu aongee, anaumwa, au mke wangu aomee, kuna kitu kimemtokea. Na sisi kwa Mungu sasa tunamchukulia Mungu poa. Kwa nini siku 30? Mara nyingi sana tunapofanya hivyo tunajenga nidhamu ya maombi. Yaani maana yake tunapomalizia siku 30 unakimbia mwenyewe na maombi yako mwenyewe. This is training ground ili wewe sasa ukomae uendelee kuomba siku zote. Unajua hata watu wanasema trainers wa gym wanasema ni vizuri ukawa na grupu lako la kufanya mazoezi pamoja. Ukienda mwenyewe hamna mtu akupigia simu asubuhi. Gidi, vipi leo tunaenda gym? Ah, mwanangu sijisikii. Twende bwana. Ah, sijisikii, nitakupitia basi. Unashangaa wote mnakuwa mnapelekana. Na kanisani tunapelekana hivyo hivyo kwa sababu kuna wakati wewe utazidiwa. Na ukizidiwa, mimi nataka bado upate rehema, nataka bado upate neema ya kukusaidia wakati wa uhitaji. Kwa hiyo siku hizi kukuacha nyumbani. Okay. This is a beautiful gospel. I see you receiving it in Jesus' name. Come on somebody. Anasema tukikaribia kiti cha rehema. Neno kusympathize, hawa Wagiriki walikuwa, ndio maana Paulo amelitumia. Wagiriki walikuwa wakiamini miungu yao ilikuwa haina feelings. Hicho ndio kitu Wagiriki walichokiamini. Yaani Mungu wao alikuwa afeel chochote. Paulo akasema, kumbe nyinyi, na ni kweli miungu yao ni miungu. Unajua miungu ile si sanamu. Sanamu ni kama zile mannequin zinavalishwa. Mannequin tunasema Kiswahili. Unapita kwenye maduka zimekaa kama hivi. Zile zimevalishwa nguo. Ndio miungu yao ilikuwa sasa ni mikubwa zaidi. Unajua ile midoli haisikii chochote. Midoli haisikii chochote. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, na anawaambia watu ambao katika utamaduni wakati huo Wagiriki ndio walikuwa utamaduni wao umekamata dunia. Kama Mungu wao, na paraphrase katika context ya kitabu cha Waebrania, kama Mungu wa dunia yao haelewi wanachokipitia, Mungu wetu ana sympathize na wewe. Utakumbuka Martha na Mariamu walipofiwa, Yesu alilia alipomwona mmoja ya dada analia. Tena Biblia inasema alikasirika. Kwanza alikasirika na ile torment ambayo wanaipitia. Akakasirika kuona watu wanavyolia. Yaani ilimuuguza roho yake. Hiyo ninakwambia tu kwamba wewe hapo hivi ulivyo, uangalie unachokipitia, ufikirie Yesu anavyokufikiria. Unapokaa mbali naye utaona hakujali. Unapokaa mbali naye utaona hakufikirii. Sasa unasema mchungaji, umesema hivyo kusema tufanye nini? Cha kwanza nitakwambia kikaribie kiti cha rehema, yani mkaribie Mungu kwa ujasiri. Ukisoma Mathayo 14:25 mpaka 29, tutaendelea taratibu mpaka tutakapoishia. Kabla sijasoma, nilitaka nikupe tu angalizo. Kwa muamini, maombi ni passport ya kwenda katika ulimwengu wa roho. Narudia tena. Kwa muamini, maombi ni passport ya kwenda katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nini tunakwenda kwenye ulimwengu wa kiroho? Katika ulimwengu wa kiroho ndo kila kitu cha upinzani kuhusiana na maisha yako kinatengenezwa. Anything unachokiona katika ulimwengu wa mwili, kama ni bosi mkorofi, kama ni ajali, vyote unavyoviona vinatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi kama Wakristo mara nyingi na mara zote tunapoomba, tunaenda katika ulimwengu wa roho kupigana na kuharibu kila hila za shetani kinyume na maisha yetu, Kinyume na kazi zetu, kinyume na watoto wetu, kinyume na mwili wa Kristo. Kwa hiyo passport yako wewe ni maombi basi. Now, kwa nini ujasiri? Turudi katika Mathayo 14:25 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea wanafunzi wake akiwa anatembea juu ya maji. Wanafunzi wake walipomuona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu. Wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa kuogopa. Lakini mara Yesu akasema nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Wanafunzi wa Yesu wanamuona Yesu. Wanafunzi 12 wanamuona Yesu. Neno la Mungu linasema walipomuona akitembea juu ya maji waliingiwa na hofu kuu. And then neno la Mungu linaendelea kusema kwamba Yesu akasema au akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kitu ambacho kimenikamata baada ya Petro kusikia sauti ya Yesu, baada ya kujua huu sio mzimu, Petro akamjibu Yesu akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Nikuulize swali, hii event tumeisikia so much. Naomba nisikutaje jina, usihofu, sitakutaja jina. Kwa nini Petro alitembea juu ya maji? Au kwa nini Petro alitaka kutembea juu ya maji? Kwa nini Petro alitaka kutembea juu ya maji? Alitaka kumkaribia Yesu. Nyewe mlikuwepo ibada ya kwanza ndio maana. Maybe objective ya Petro ilikuwa sio kutembea juu ya maji. Nia ya Petro ilikuwa kumwendea Yesu. Jambo la kwanza. Tuko pamoja? Yesu anamwambia njoo. Basi Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Yaani naamini kabisa Petro alivyomuona Yesu, Petro akaangalia maji, Petro akaangalia opposition, Petro akaangalia kina cha maji, Petro akaangalia mawimbi, Petro akaangalia kila hali ya kutisha. Alivyomuona Yesu anatembea, akasema ninataka kitu ambacho Yesu anacho. Kwa maana hii, ninataka niwe kama Yesu katika shida. Kwa maana hii, ili nisiwe phase na shida, nataka roho ya Yesu ambayo anayo. Kwa maana hii, Petro alikuwa ameshakamata revelation ya Yesu. Kwa nini Yesu alitembea kwenye maji? Yesu alitembea kwenye maji kuwaonyesha wanafunzi kwamba nyinyi mnaweza mkaenda against supernatural force mkiwa na mimi. Lakini aliyewekesha revelation alikuwa Petro peke yake. Petro anaangalia pale kuna supernatural force, lakini anayetembea juu ya maji ni supernatural, zaidi ya supernatural force iliyo katikati yake na Petro. Sasa Petro anaangalia anasema, kama Yesu anatembea, kwa nini mimi nisiwezeshe kutembea kama Yesu? Lakini kinachonishangaza, wenzake wamekaa kama watazamaji. Hii inaniambia wewe unapotaka kumkaribia Yesu, kuna wenzako watakuwa wanakuangalia kama mwanangu, wewe unaenda kanisani siku 30. Unalipwa kwenda kanisani siku 30. Unalipwa kufunga kila siku. Hata kama uje, hata kama unaenda kazini, mtu anakuangalia, unaenda kazini siku ya kwanza, tuko kanisani tunaomba. Ah, mwanangu wewe, kwa wewe unapenda kanisa kuliko Yesu. Wewe unajua unachokitaka kwa Yesu. Wewe unajua unachokihitaji unapomsogelea Yesu. Aweze kutembea katika dhoruba za maisha tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo Yesu aliposema njoo, nimependa mimi. Petro akudebate, Petro akugeuka kushoto, Petro akashuka kwenye maji akatembea. Sasa tunapopapenda Wakristo sisi, najua tunaongelea Pastor Petro alizama. Na hapo ndo tunapopenda sisi. Uliza message ukiuliza, lakini Petro alizama pastor, what is the objective ya kusema? Petro alienda kwenye maji, Petro akawa na wasiwasi, Petro akazama. Na wengine tumesikia mahubiri ya kwamba kwa nini Petro alizama, kwa sababu alikuwa na imani haba. Ni kweli. Lakini ngoja nikusomee andiko hapa hapa, twende taratibu. Kwa nini kumwendea Yesu hakuhitaji uwe mkamilifu? Tumesoma Warumi 3:23 kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kusubiri tuwe wakamilifu ili tumwendee Yesu. Na Petro ndicho alichokifanya. Sasa ngoja nikusomee andiko ambalo linafuata. Mstari wa 30 unasema hivi, lakini alipoona upepo mkali aliingiwa na hofu. Yule mwamba alikuwa anatembea juu ya maji, alafu inasema naye akaanza kuzama huku akipiga kelele, akasema Bwana niokoe. Biblia inasema mara Yesu akaunyoosha mkono wake na kumshika akamwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Nao nikurudishe nyuma. Petro anamwendea Yesu, anatembea juu ya maji. Lakini wakati Petro anazama alikuwa ameshamfikia Yesu. Kwa maana yake objective ya Petro kumfikia Yesu ilikamilika. Okay, hiyo imekupita. Petro alimwambia Yesu, nataka nikufuate, si ndio? By the time wanazama alikuwa amekwisha kufika kwa Yesu. Unajua mimi ni bora nifeli nikiwa namsogelea Yesu kuliko nikiwa mbali na Yesu. Kwa hiyo inabidi uchague, unataka uzame ukiwa karibu na Yesu au uzame ukiwa mbali na Yesu. His objective was Jesus. Lakini sisi tunamcheka Petro amezama. Sasa mwanangu, umesha kutembea juu ya maji? Hata juu ya benseni umesha kutembea? Yaani yeye alitaka amuone Yesu. Na napenda neno la Mungu linavyosema. Anasema ni nataka, ngoja nisome vizuri. Nisome vizuri kabisa ili andiko ili liingie kwenye masikio ya mioyo yetu. Anasema niambie nije kwako, alafu anasema nikitembea juu ya maji. Yaani kutembea juu ya maji ilikuwa secondary, kumwendea Yesu ilikuwa primary. Lakini sisi tunaangalia secondary badala ya primary. Kwa sababu amemfikia Yesu, lakini alipotembea kwenye maji amezama, then sisi tunahangaika na secondary. Na ndio maana sisi tunawachekaga sana watu wanaofeli katika safari ya kwenda mbinguni. Yule aliangukaga. Yule yuko tena kanisani yule. Yule alishinda, imani ilimshinda. Sasa umesha kuchukua hatua kumuombea huyu mtu ambaye imani imemshinda? Hata siku moja, hata amwambia siku 30 ukasema mchungaji, kuna watu, rafiki yangu mmoja ana struggle labda na hiki, inabidi tumuombee, hata sikutajii jina, ana struggle. Tumlete mbele za Bwana. Ushawahi kufanya hicho kitu? Lakini tunafurahia watu wanapoanguka. As if sisi hapa ni malaika ambao hatuta struggle hata siku moja. Neno la Mungu linasema wakati Petro anazama, Yesu anamshika mkono. Sisikii chochote kuhusu wenzake 11 waliokuwa kwenye mtumbwi mpaka mstari wa 32 neno linasema hivi, nao walipoingia ndani ya mashua, nao ni kina nani? Petro na Yesu. Wanaingiaje kwenye mashua? Maanake Yesu alipomshika mkono, Petro na Yesu walitembea tena kutoka pale alipozama mpaka kwenye boti. Hujanielewa wewe. Yaani mwamba alizama kwenye maji, Yesu akamnyanyua. Baada ya kumnyanyua wakatembea mara ya pili kwenye maji kurudi kwenye mashua. Oho. Wewe kaa tu wacheki watu waliozama mwanangu, wenzako wanatembea na Yesu juu ya maji. Wewe umekaa unaangalia mimi. Yaani unajua imani inakufanya saa nyingine uwe kaa kichaa. Kuna vitu vya imani utaviamini, watu watakuita kichaa. I promise you that. Na ukiwaangalia wanadamu hautapiga hatua ya imani hata siku moja. Narudia tena, vitu vya kiimani si intellectual. Intellectual utajenga madaraja, utasifiwa umejenga daraja, jengo refu Tanzania umelijenga wewe, sawa. Nyumba yako ya kifahari, kazi yako nzuri, umeandika research ya paper na somwa UN, sawa kabisa. Hivyo ni vitu vyema. Lakini ukitaka kupiga hatua ya kiimani, mwanangu usimwangalie mtu. Kwa sababu wao wanazama na wewe hujui kama wanazama. Tulimsoma Naamani Jumapili. Yule mtoto alikuwa utumwani, Naamani amesifiwa na title zote, lakini neno la Mungu linasema alikuwa na ukoma. Na mtu ambaye alifanya Naamani abadilike ni yule mtoto wa utumwani. Lakini hatutaki kuchukua hatua za imani kwa sababu Gideon atanicheka mchungaji. Hatua za imani zinaendana kinyume kabisa na principles za dunia hii. Na ndio maana neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi linasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sasa namna ya dunia hii ni mambo mengi, ni pamoja na kujifanya una akili. Na naongea akili katika mambo ya kiroho. Mambo yako ya shule kule sitakuingilia. Kule mimi siwezi, mimi mwenyewe kule kuna vitu vilinishinda. Huko huko mimi nakuachia wewe huko. Mimi naongelea kwenye mambo ya kiroho. Huku ukija na intellectual ya shule mwanangu utapigika. Kwa sababu nikikuuliza kwa kanuni za kisayansi unipigie square root MC2 alitembeaje kwenye maji, utaniambiaje?
Hatuwezi kuifafanua, si ndio? Kwa hiyo hatua ya imani inabidi uamue kwanza peke yako. Unaamuaje peke yako? Na unajuaje hii ni hatua ya imani? Kwa kusogelea kiti cha rehema. Bila kusogelea kiti cha rehema utakuwa na wasiwasi. Kama alivyosema Elia kwenye kitabu cha Wafalme, mtasita sita hata lini? Yaani kusita maana yake uko huku, uko huku. Lugha ya Kiingereza anasema how long will you stay on the fence? Yaani on the fence hujaamua utakuwa upande huu au upande huu. Wanaingia wawili ndani ya mashua. Na angalia objective ya Yesu ilivyokuwa. Wanapoingia ndani ya mashua, neno la Mungu linasema upepo ukakoma. Maanake darasa la Yesu lilikuwa limeshaisha. Na lilivyoisha likaisha kwa sababu wale wengine hawakutaka kulipokea. Naendelea tena. Nirudie. Darasa la Yesu lilivyoisha, aliyepokea alikuwa Petro peke yake. Na Petro alipokea mbele ya kila mtu ambaye aliona revelation lakini akakataa kuipokea. Kwa nini? Kwa sababu hawakutaka kumkaribia au kumsogelea Yesu. Why? Kwa sababu it was scary. Kumsogelea Yesu kunatisha, sio kitu kirahisi ndugu yangu. Unajua unapomkaribia Yesu kuna vitu vingi sana inabidi uviache. Kuna mambo mengi sana inabidi uya neglect. Kuna vitu vingi, kuna hali yako inabidi uibadilishe. Nilitoa mfano juzi nikasema unapoambiwa kubadilisha lifestyle ya kula, kuna vyakula vingine vizuri lakini inabidi uviache. Nikasema wali maharage mimi that's my best meal. Lakini kuna vitu inabidi uviache ili ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio Mungu anasema ndipo wote walipokuwa ndani ya ile mashua wakamwabudu Yesu. Sasa ndo wamwabudu Yesu. Yesu upepo umeisha, sasa ndo namwabudu Yesu. Unajua kuna watu wanamwabudu Yesu wakati mambo yametulia. Mambo yakiisha tu yakitulia ndo wanaanza amina, amina. Mambo yameisha, wanamwabudu Yesu. Jihadhari sana ndugu yangu. Kuna watu watamuongelea Yesu lakini hawataongea na Yesu. Yaani kuna watu wamekuzunguka, kumuongelea Yesu watamuongelea. Watamzungumzia Yesu, watakuwa na quotation, watakuwa na maandiko, watamzungumzia Yesu ni nani, lakini hawataongea na Yesu. Mimi ningependa niwe na watu ambao wanaongea na Yesu, wanazungumza na Yesu, wanaushirika na Yesu. Kwa sababu kumzungumzia Yesu ni jambo moja na kuongea naye ni jambo lingine. Mimi naweza nikamzungumzia Gidi vizuri sana kwenu, mkamuuliza pastor ni rafiki yako, akasema pastor hata hajawahi kuja kwangu. Mnapigiana simu, mara ya mwisho alinipigia simu 2021, tujuani kiivo. Sasa mbona anakuzungumzia vizuri hata sijui. Uje kusikia watu mtu anakuzungumzia afu anasema yule fulani rafiki yako, unasema sio rafiki yangu. Humjui? Simjui. Na Yesu rafiki saa nyingine anatuangalia sisi tunamzungumzia lakini hatuongei naye. Unamjua Morris? Kwa kweli sijaongea naye muda mrefu sana. Simjui. Kwa sababu hapo unaona Yesu ameingia kwenye boti ndio Yesu tunakuabudu. Lakini wakati Yesu anatoa lesson hakuna mtu alikuwa na haja ya kuchukua revelation ambayo Mungu alikuwa anaifundisha. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Warumi 8, kwa sababu narudia tena, shetani huwa anapenda kutukamata kwenye madhaifu yetu. Shetani anatukamatia pale ili tusimfuate Kristo, ili tusimsogelee. Na ndio maana Warumi 8:1 anasema basi au sasa basi hakuna hukumu juu ya adhabu ya hao walio katika Kristo Yesu. Yaani usikubali shetani akuweke katika kona ambayo inakufanya uogope kumkaribia Kristo, uogope kwenda kwenye kiti cha rehema, kwa sababu tu ya udhaifu fulani, kwa sababu tu ya mawazo fulani, kwa sababu tu labda sijasoma Biblia leo. Tunatakiwa kukikaribia kiti cha rehema kwa sababu sisi sasa tunayo access. Nikuulize swali. Hivi ingekuwa Yesu anauliza au tunatakiwa kwenda kwa Yesu kama kwenda kwa mfalme wa dunia ingekuwaje? Nikapata ushuhuda mmoja, rafiki yangu mmoja alikuwa anaomba, wanaendesha gari walikuwa wanaomba. Hopefully sitamkwaza, sitamtaja jina. So wanaendesha gari, wanaomba, wanaombea mji, wanaomba, wanaomba. Ghafla bin vua wanashangaa kwa kwenye geti la serikali. Yaani kwa geti la serikali ambalo lina ulinzi na hutakiwi kwenda pale. Wanafungua macho wanaona walinzi, mnaenda wapi? Ikabidi wa reverse gari kuomba msamaha upesi, wakakimbia. Sasa ushuhuda wa upesi ni kwamba yani ile siku walikuwa wanakamatwa kwa sababu hiyo sehemu huwezi kwenda bila kukaribishwa.
Ukisoma Esther 4:15 mpaka 16, unaona Esther akimwambia Mordekai awaambie Wayahudi waombe, kwa sababu anataka kwenda kumwona mfalme. Kwenda kumwona mfalme ili apate favor, kwa sababu wamezungumziwa maneno ya uongo na mtu anaitwa Naaman. Kwa hiyo anataka favor ya mfalme ili Wayahudi waokolewe wasiuawe. Kwa hiyo anamwambia Mordekai, waambie Wayahudi waombe, wafunge na kuomba, mimi na hao mabinti tutafunga na kuomba. Mwishoni mwa mstari wa 16 anasema hata ingawa ni kinyume cha sheria, yani kinyume cha sheria kuenda kwa mfalme, ikiwa kuangamia na niangamie. Ukisoma mlango wa 5 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, kitabu cha Esther hicho hicho, mlango wa 5 mstari wa 2, alipomuona Malkia Esther amesimama uani, alipendezwa naye. Huyu ni mfalme. Akamnyooshea fimbo ya utawala ya dhahabu ile iliyokuwa mkononi mwake. Neno la Mungu linasema kwa hiyo Esther alikaribia na kuigusa. Ameonyeshwa favor, akasogea. Mungu anapokuita ni lazima usogee. Ili upate upendeleo wa kimungu ni lazima umkaribie. Unajua hatuwezi kumrembea Mungu, ndugu yangu. Sisi tunaweza tukaringiana, lakini sio Mungu. Akamnyoshea fimbo Esther, akasogea, akaishika ncha ya fimbo ya mfalme. Ni kuonyesha thamani ya kizazi hiki tunachoishi sisi tuliopo sasa hivi. Ukisoma Kutoka 3:4-5 utamshukuru Mungu kwa nini sisi tunaambiwa tukikaribie kiti cha rehema. Musa akasema nitageuka. Hiyo ni Kutoka 4:5, akiwa anachunga kondoo, kijiti kile kinawaka moto au kichaka ambacho hakiteketei. Alafu anasema nitageuka sasa niende nione kioja hiki, kwa nini kichaka hiki hakiteketei? Bwana alipoona ya kuwa ameenda ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kichaka, akasema Musa, Musa. Akaitika, mimi hapa. Naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu. Musa ni nani? Nikwambie upesi sana Musa alikuwa nani kabla sijarudi kwenye kitabu cha Kutoka. Hii una haja ya kusoma, nitakusomea, nafikiri itakuwa kwenye projekta yetu hapa nyuma, Kumbukumbu la Torati 34:10 mstari wa 10 mpaka wa 12. Musa ni nani? Neno la Mungu linasema hivi: tangu wakati huo katika Israel hajainuka nabii mwingine, hajainuka nabii mwingine kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso, aliyetenda ishara zote zile za miujiza na maajabu ambayo Bwana alimtuma kuyatenda huko Misri, yaani kwa Farao na maafisa wake wote na nchi yake yote. Kwa kuwa, anarudia tena, hakuna mtu yoyote aliyewahi kuonyesha nguvu nyingi ama kutenda matendo ya kutisha ambayo Musa aliwahi kuyafanya mbele ya Israel yote. Musa anaona kijiti kinateketea. Musa anageuka, Mungu anamuita. Musa anataka kusogelea kijiti, Mungu anamwambia usikaribie hapa. Lakini neno la Mungu linakwambiaje wewe? Kikaribie kiti cha rehema. Musa ambaye ni nabii hajawahi kutokea na hata kaa atokee, anataka kukaribia kijiti, Mungu anamwambia no, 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 no. Stand right there. Subiri hapo hapo. Lakini mimi na wewe tunaambiwa na tukikaribie kiti cha rehema. Musa anaambiwa viatu vyako, acha roho, viatu vyako vichafu. Sisi wangapi tumekuja na viatu kanisani na tunaabudu? Wakisema Bwana, hakuna mtu ameosha viatu vyake mlangoni, si ndio? Lakini Musa anaambiwa vua viatu vyako kwa maana mahali hapa ni patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alifanya lile eneo kuwa takatifu. Ndani ya ile kanisa sasa hivi Mungu amefanya ile eneo kuwa takatifu, lakini tuko katika uwepo wa Mungu bila kuomba kibali. Musa anataka kukaribia Mungu anamwambia right there, stop. Sisi tunaambiwa tukikaribia kiti cha rehema, alafu is like, I don't know, labda kesho. Lakini Musa alikuwa anataka kumuona Mungu.
Alipomwambia Mungu, show me your glory, neno la Mungu linasema akamwambia nenda kwenye mwamba ule. Ule mwamba unasema ulikuwa unaufa. Mungu alipopita, neno la Mungu linasema Mungu akaweka mkono kwenye ufa. Musa akaona atmosphere ya Mungu, hakuweza kumwona Mungu. Kwa sababu inasema ukimwona Mungu unakufa. Mungu akaona hitaji la mwanadamu la kutaka kumuona, akamleta Yesu duniani. Alipomleta Yesu duniani, Wakolosai inatuambia maana ukamilifu wote wa Mungu, yani ule utukufu ambao Musa alitaka kuona, umo ndani ya Yesu Kristo katika mwili wa kibinadamu. Come on somebody. Ule ukamilifu ambao Musa alitaka kuona, utukufu ambao Mungu alizuia Musa asiuone, mimi na wewe tuna access nao. Anaposema tukikaribie kiti cha rehema, ndio utukufu ule ule ambao Musa alitaka kuona na Mungu akamwonyesha nusu. Mimi na wewe tuna access afu tunaringa. It is the same glory. Na ndio maana Wakolosai Paulo anasema ukamilifu wote wa Mungu. Ukamilifu wote wa Mungu umo ndani ya Kristo. Kristo yuko ndani ya nani? Come on somebody. Ukamilifu wote wa Kristo umo, ukamilifu wote wa Mungu umo ndani ya Kristo. Anasema katika umbile la mwili wa kibinadamu. Yaani Mungu alijua lile ombo letu la kumuhitaji halitakaa litokomee. Na ndio maana Musa alikuwa akimwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako ikiwa nimepata kibali mbele zako. Yaani Musa alipewa kibali lakini alikuwa anataka kibali tena. Ila mimi naye tunaambiwa tusogee mbele zake tutapata rehema na kibali. Ah, Mungu mimi niko sawa. Si nimekulewa kwa neema. Kwa nini nipate tena kibali mchungaji? Let me ask you a question. A very serious question. Ni jambo la kusikitisha sana, sana sana. Tunapotamani vibali vya wanadamu, favor ya mwanadamu kuliko favor ya Mungu. It's a very sad, sad moment kwa kanisa. Kwamba tunatamani kibali, tunatamani connection, tunatamani network ya mwanadamu kuliko ya Mungu. Wakati network ya Mungu ndio itakupatia network zaidi unayohitaji ya mwanadamu. Nitoa mfano asubuhi, na sio mfano, hadithi ya kweli. Naendesha gari siku moja, napigiwa simu na rafiki yangu akaniambia, Morris, unafanya nini Jumatatu? Nikamwambia, Jumatatu sijui nafanya nini. Akaniambia saa 1 asubuhi. Nikasema saa 1 mapema sana. Akaniambia okay, kuna Bible study ya wanaume njoo. Nikamwambia okay sawa. Nikaondoka nyumbani, akaniambia wahi kidogo kwa sababu watu wanakunywa chai, kahawa asubuhi, sawa. Nikaondoka nyumbani nikafika pale kama saa 12:50, naingia ndani, Bible study ya kawaida tu, wanaume labda 28 hapo, tumekaa kwenye viti. Bible study inaisha, introduction. Morris Swai, natoka Tanzania, kanisa la Hope City. Okay, sawa. Naanza kuuliza maswali. Wewe unaitwa nani? Mimi nauliza jina langu, namuuliza wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa fulani. Unafanya nini? Mimi nachezea timu ya Houston Rocket. Oh, kumbe ndo maana mrefu hivi. Wa pili, wewe nani? Akajitambulisha. Akaniambia mimi nachezea timu ya American football ya Houston Texans. Hey, sasa nikaanza kujiuliza mimi niko wapi hapa? Nikamfuata mwingine. Akaniambia pastor, nilikuona Jumapili. Nikamuuliza na akaniambia mimi niko kwenye law firm fulani. I was like, ooh. Huyu hapa akaniambia CEO wa kampuni fulani, afu naijua. Nikasema okay, I'm in a wrong place. Nikamfuata rafiki yangu nikamwambia, mbona hukuniambia unanikaribisha sehemu kama hii? Akaniambia, sasa rafiki yangu yuko very meek. Akaniambia, Pastor Morris, it's not a big deal. Kwani shida iko wapi? Akaniambia hujachukiza. Alichoniambia, akaniambia mbona hujachukiza, umevaa kawaida tu, umevaa jeans tu na t-shirt. Akaniambia hujachukiza, you look good. Nikamwambia okay. Sasa naondoka, natoka nje. Naangalia gari ya kwanza $500,000. Hey! Nikasema mimi nilikuwa kwenye mkutano gani leo? Naangalia gari ya pili sijai kuiona, nimeona kwenye picha tu. Gari ya tatu ndo kabisa sijai, yaani magari sijai kuiona. Sio Benz ndugu yangu, hizi Benz ziko hapa nyingi tu. Nikabidi nijiangalie, nikasema huku nilipelekwa wapi? Mungu akaniambia this is my favor. Hii ni favor ya kimungu na sikuiuliza. Sasa nikikwambia God's favor itakupeleka sehemu ambayo wewe ukufikiri, unasema mchungaji tumeshapewa neema. Ni kweli, lakini Musa alikuwa amepewa neema akasema bado nataka neema.
Yaani ukitaka kuijua neema andika kibali. Favor. Si ndio? Kibali. Network, connections, weke zote afu sema neema. Nilishtuka narudi nyumbani nampigia Neema simu naambia Neema huwezi kuamini nilikuwa wapi. Sasa ile ofisi anaijua, ni ya kawaida sana ile ofisi. Akaniambia usikuwa ofisi fulani, nikamwambia ndio. Si fulani alikuwepo, eh. Nikamwambia wengine, akasema oh, okay. Nikamwambia ndugu yangu, I did not know. Yaani Mungu anakuchukua sehemu, anakupeleka sehemu kukuonyesha yeye ni nani. Sikuandika barua, sikuandika email, mpaka sasa hivi nakwambia sijui kama wataniita tena, sijui. Lakini hizo ni favor za kimungu ambazo hatuzitafuti. Kwa hiyo unapomwambia, unapoenda kwenye throne of grace, ichukulie hivi. Mwamba Musa alizuiwa, akaambiwa usisogelee hapa. Mimi naambiwa sogelea hapa. Musa wakati Mungu anapita aliweka mkono, Musa asione Mungu, akamwona tu atmosphere ya Mungu. Wewe Mungu anakwambia ukamilifu wote wa Mungu uko ndani ya Kristo. Yaani kile ambacho Musa kukiona kiko ndani yako. And then wewe unakichukulia poa. Mimi ningekuwa wewe ningekimbia kwenye throne of grace kila siku mara tatu kwa siku kama dawa. Asubuhi, mchana, usiku. Mpaka nimuone Mungu akifanya kitu cha tofauti kwenye maisha yangu. There is no way utamkaribia Mungu usione utofauti. Utamuuliza Petro, na hakuna mwanadamu mwingine mpaka leo ambaye kutembea juu ya maji isipokuwa Petro. Kwa kumsogelea tu Kristo alifanya kitu ambacho hakuna mtu amewahi kukifanya. Unapomkaribia Mungu utafanya vitu ambavyo hata hufikirii kuvifanya. Na ninaongelea vitu vya kawaida, kama ni kazi, kama ni vya kibiashara, kama ni vya ubunifu. Kuna vitu Mungu atakupa akili na maarifa ya kuvifanya kwa sababu uko karibu naye. Kwa sababu anajua hitaji lako, anajua vitu gani nikimpa huyu mtu atakuwa ushuhuda kwenye jamii, anajua vitu gani vitaziba lile ombwe katika moyo wake. Kwa anaposema karibu kwenye throne of grace, kwenye kiti cha rehema, hii si safari ya kidini. Mwambie mwenzako hii sio safari ya kidini. Yaani kiti cha rehema si kwenda kanisani. Ukichukulia kwenda kanisani hautafaidi mambo ambayo Mungu amekuwekea ndugu yangu. Ichukulie tu kama appointment ya kwenda kumuona fulani. Anakuambia karibu to the throne of grace. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo asubuhi ya leo.